Tunakushukuru mno Mungu wetu kwa kuwa unapenda kusema nasi. Roho Mtakatifu uwe pamoja nami, uwe juu yangu na uwe pamoja nami. Lile kusudi lako liendelee kusimama kwenye madhabahu hii. Tumekusanyika watoto wako mahali hapa na wengine ambao wanatufuatilia mahali popote walipo. Sema na mioyo yetu upendavyo kwa utukufu wako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Kikupendeza mpigie Yesu makofi mengi kabisa katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa ya kuweza kufika katika madhabahu yake asubuhi ya leo na kuweza kuonana tena katika Jumapili hii nyingine ya tarehe ya 21 mwezi wa 6 mwaka 2020. Na tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kunipigania na ameendelea kukupigania na wewe hata tukaweza kuwepo tena siku ya leo. Niendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wa usharika huu, ndugu mchungaji kiongozi, wainjilisti wote, watumishi wote wa usharika, kila mmoja kwa nafasi yake, pamoja na baraza la wazee, kwanza kwa kazi njema ya baraka ambayo Mungu ameendelea kuwapa kuifanya katika madhabahu hii, lakini la pili pia kwa mwaliko huu wa kuja kutumika pamoja nanyi katika hii madhabahu. Mchungaji, nimepokea kwa moyo wa unyenyekevu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaendelea kumshukuru Mungu pia. Jambo lingine kabla sijaanza neno la Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tangazo ambalo tumelisikia la kuendelea na ibada za Morning Glory na Evening Glory. Sikuona kama tulipiga makofi ya kutosha, nilifikiri tungeongeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamwamini Mungu ambaye ametupa kipindi kingine na ambaye ataendelea kutuchukua katika majira mengine. Lipo jambo ambalo amelikusudia, ndio maana akatupa hii neema na hii nafasi. Bwana asifiwe. Siku ya leo tutazungumza mambo machache katika Jumapili hii, lakini tutaendelea kuwa pamoja katika wiki inayokuja na tutaendelea kusikia kile ambacho Mungu ataendelea kusema nasi, tukiendelea kuweka msingi na watumishi mbalimbali ambao watakuwa wakitumika katika madhabahu hii tukiwa pamoja nao, na kwa jinsi ambavyo kila mmoja Mungu atamtumia. Bwana asifiwe. Nataka tuzungumze kwa kidogo asubuhi ya leo kwa habari ya kutembea katika majira mapya. Kutembea katika majira mapya. Kutembea katika majira mapya. Jambo la kwanza ambalo wewe kama mwana wa Mungu unapaswa kulijua na bila kulisahau ni kwamba haya ni majira mapya ambayo Mungu ametupa kuyaingia kwenye maisha yetu. Haya ni majira mapya ambayo Mungu anatupa kuyaingia katika maisha yetu. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12 na ule mstari wa 2. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12 na mstari wa 2, Biblia inasema mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Na ni ujumbe huu ambao Mungu alitupa na siku ile ambayo tulisimama katika madhabahu hii tarehe 7, tukiwa tunaendelea kusikia Mungu akisema nasi kwa habari ya majira mapya. Na kwa wale ambao tulikuwepo ile tarehe ya siku ya kusifu na kuabudu, tulizungumza hapa tukasema ya kwamba mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwetu, na tulitamka na tukamwambia Mungu ya kwamba ndani ya mwezi huu tutaona mambo mengi yakiwa yanaendelea. Ndani ya mwezi huu tutaona baadhi ya lockdown zikiwa zimeshafunguliwa. Mwezi huu tutawaona watu wakiwa wanasafiri tena kwenda nchi mbalimbali, na tumeendelea kuona. Lakini tulitamka pia hapa kwenye madhabahu hii ya kwamba mwezi huu tutaona wanafunzi wakirudi shule. Mkimpigia Yesu makofi kama mnanielewa hapa.
Tulitamka katika madhabahu hii kwamba mwezi huu tutaona na wanafunzi wote wakirudi shule. Na nakumbuka tulizungumza tukasema wale wa vyuo vikuu waliotangulia pamoja na kidato cha sita tumewafananisha na yule njiwa wa mwisho aliyetumwa hakurudi, yule ambaye alitumwa hakurudi. Na kweli walivyotumwa hawa hawakurudi, ila na wengine wamefuata kwa ajili ya kuendelea na masomo. Mngempigia Yesu makofi hapa. Na tumeendelea kuona baadhi ya lockdown zikiendelea kuondolewa. Kuna watu ambao wamekuja, wametoka Marekani, wamepata ndege ya kutoka Marekani, wamekuja, kitu ambacho hakikuwepo hapo mwanzoni. Kuna vitu vimeanza kuonekana kufunguka, na tunaendelea kukiri, na hata leo tutaendelea kusimama na kusema ya kwamba mwezi huu ni mwanzo wa miezi kwetu katika jina la Yesu. Washindi wangempigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo haya ni majira mapya ambayo Mungu ametupa kuyaingia katika maisha yetu. Na dalili mojawapo ambazo tunaziona ni lile giza lililokuwa limetanda, ghafla tunaona asubuhi ikiwa inaanza kuingia. Lile giza lililokuwa limetanda, tunaanza kuona kuna kucha katika ulimwengu wa roho. Ni majira mapya ambayo Mungu anatupa kuyaingia kwenye maisha yetu. Lakini jambo lingine au dalili nyingine inayotuonyesha ya kwamba haya ni majira mapya ni pale tunapowaona wafalme mbalimbali duniani na watu mbalimbali duniani wakiwa wanakiri ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Wanaposimama na kusema ya kwamba tunamhitaji Mungu, wanaposimama watu ambao ni watu wenye uchumi mkubwa duniani, ni watu ambao wana maarifa ya kutosha, ni watu ambao wana teknolojia kubwa, lakini na kusimama waziwazi na kusema ya kwamba tunamhitaji Mungu. Ukiona matangazo ya namna hiyo na watu wakikiri, na kwenye magazeti tumekuwa tukisoma kuna nchi ambazo reti ya watu kuokoka imeongezeka, ni dalili ya wazi ya kwamba haya ni majira mapya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia pia aina ya mafundisho ambayo Mungu anaendelea kutufundisha katika madhabahu yake, aina ya mafundisho ambayo Mungu anaendelea kutufundisha katika madhabahu yake, tunaendelea kujua ya kwamba haya ni majira mapya. Lakini katika haya majira mapya kuna mambo ya muhimu sana ambayo ni lazima tupate maelekezo ya Mungu. Ni lazima ujue namna ya kutembea, ni lazima ujue namna ya kukanyaga, kwa sababu katika majira mapya hauyajui hayo majira, ila yupo Mungu anayejua hayo majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile unaweza ukamuuliza jirani yako, mwambie ulishawahi kufika leo? Muulize tu jirani yako kwa mbali hivyo hivyo, mwambie ulishawahi kufika leo? Nani anasema leo ndio nimefika leo? Tupungiane. Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliyewahi kufika leo. Maana yake kwa habari ya siku ya leo tunahitaji maelekezo maalum kwa ajili ya siku ya leo, maana hatujawahi kufika, ila tunachokijua ni cha jana, sio cha leo. Mtu mwingine anaweza akasema nina maono. Sawa, una maono sawa, lakini kuna ambaye ameshikilia maisha yako. Yupo ambaye ameshikilia ratiba nzima ya maisha yako. Mimi na wewe hakuna anayejua dakika 10 zijazo atakuwa wapi, ila tuna uhakika kwa sababu tunaye Mungu aliye hai aliyeshikilia maisha yetu. Na ndio maana ulipolala jana, wengine tumeweka alarm za kuamka. Kwa nini umeweka alarm? Una uhakika ya kwamba utaamka asubuhi. Kwa nini una uhakika? Ni kwa sababu unaye Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka uelewe hapa, katika majira mapya tunahitaji maelekezo fresh kutoka kwa Mungu. Katika majira mapya tunahitaji maelekezo katika hayo majira.
Na tumeendelea kuomba na yapo ambayo Mungu ataendelea kutusaidia katika hizi wiki tutakazoendelea kuhakikisha ya kwamba katika haya majira haupotezi mwelekeo katika maisha yako, kwa sababu hapa tulikopita hakumaanishi ya kwamba ndio tumepoteza mwelekeo wa kimaisha. Ndio Mungu ametusetia njia mpya kabisa ambayo hatujawahi kuipita, lakini itakayotupeleka utukufu mwingine. Nataka tuangalie mambo kama manne hivi kwa haraka asubuhi ya leo. Katika majira mapya unahitaji mambo yafuatayo. Katika majira mapya unayahitaji mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo unalihitaji katika majira mapya ni neno la ufalme. Jambo la kwanza ambalo unalihitaji sana katika majira mapya ni neno la ufalme. Unahitaji neno la ufalme katika majira mapya. Na ni neno, tunapozungumza juu ya neno la ufalme, tunazungumza juu ya neno lenye maelekezo maalum kwa ajili yako. Neno lenye maelekezo maalum kwa ajili yako, kwa ajili ya majira maalum ulioingia katika maisha yako. Ni neno ambalo lina maelekezo maalum katika maisha yako, katika majira maalum.